Angalia wapiga picha. Beautiful. Naomba msiondoke. Tungependa at least wawakilishi wawili, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja aweze kusema neno. Aha, mnamtaka Juma aseme neno? Basi. Aya, Juma naomba uanze, alafu ataongea na Aristote, alafu tutamwomba Shilole naye aweze kusema neno. Gea Habib sijamuona.
Assalamu alaikum jamia. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia pumzi na uzima, kuiona hii siku ama kuishuhudia siku ya ndugu zetu, jamaa zetu, bibie, sitaki kuliita Gigi, nitakuwa nakosea kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu. Mrs. Tarick. Yaani ingependeza zaidi nimuite Mrs. Tarick. Gigi, hongera sana. Nawia. Rawia. Lawia. Sabanini, usinichoshe. Haya, sawa. Mwenyezi Mungu akaongoze, muwe na watoto wenye kumcha Mwenyezi Mungu, ndoa yenu iwe ya baraka. Unapoolewa kuna vishawishi vingi Gigi. Kuna watu watakuvunjisha moyo. Kuna watu watasema kaolewa kwa sababu ya Ramadhani. Lakini Ramadhani ikiisha, Gigi atarudi yule yule Gigi. Tunakuombea kwa Allah akusimamie, uwe miongoni, uwe barozi mzuri wa kutuinua sisi tutoke huku tulipo tukufate wewe. Uwe miongoni mwa kina Snura Mia. Yaani Gigi ishangaze dunia. Usichokijua muulize mume wako, mume wako anaijua dini vizuri sana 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 sana. Hakuna kilichochema kama kumcha Mungu. Yaani fanya ibada, muheshimu mume wako, msikilize mume wako. Hakuna kitu kibaya kama simu ya mume wako. Yaani simu yako ya kwako, ya kwake, ya kwake. Kama unaipenda ndoa yako. Sheikh akasema mshe simu. Mungu afanye wepesi. Mimi nawapenda sana. Nisimalize maneno mengi. Tarick, unajua kila kitu. Wewe ndio uliosababisha leo hii tupo hapa. Wewe ndio uliosababisha Gigi akubali kukufata wewe. Basi uwe mume bora, mwenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, mwenye kumfundisha yaliyo mema Gigi leo hii, asijutie leo hii kutuleta hapa. Yaani wewe ndio uwe kichwa cha familia. Kama unaitwa baba, baba kichwa cha familia, uonyeshe kweli mimi kichwa cha familia. Sio kuleta mboga tu, na kumfundisha yaliyo mema anayopenda Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.
Wow, naomba tumshangilie tafadhali. Inapendeza sana. Amazing. Naomba nimkaribishe. Aha, anakwenda kuongea Hamisa. All right, Hamisa. Mrs. Aziz Ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi sina maneno mengi. Zawadi, nimezoea kumuita Zawadi. Rawia, uwe kama mimi dada yako. Uwe kama mimi dada yako. Yes, nimeolewa kweli. Watu wengi waliongea sana, kwa hiyo usituangushe, sawa? Nikiendelea kuongea hapa mimi nitatoa machozi, lakini nakupenda sana na kutakia kila la heri. Yaani Mungu awalinde, awajalie kila kizuri kwenye ndoa yenu.
Jamani, makofi na vigelegele kwake. Inapendeza sana. Basi, lakini tulikuwa tumemwandaa Aristote. Tuwezi kuondoka hapa bila kusikia sauti yake. Karibu kaka. Shishi yuko wapi? Mbona simuoni? Okay. Karibu Aristote tafadhali. Alafu Shishi naomba ujiandae.
Jamani, mimi kwenye kuongea sio mzuri sana. Gigi mdogo wangu, nimefurahi sana kukusanyisha huu umati. Ujue kwenye dunia hii kuna vitu vitatu. Kuna kuzaliwa, Kuna kuolewa au kuoa au na kuna kufa. Leo uko kwenye kuolewa na mumeo yuko kwenye kuoa. Naomba kwanza kuongea na mumeo kumwambia kama ndoa huwa zina baraka. Kama umeamua kumuoa Gigi, Gigi ana familia na mtoto na vitu vingi. Usimpende Gigi peke yake. Penda Gigi na vitu vyake vyote, familia yake yote. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, ndoa zina baraka. Mimi ni shuhuda wa baraka za ndoa. Ukiamua kuoa kweli kutoka moyoni, utaona Mungu atakavyofungua milango, hutaamini. Mimi nikiona watu wanaoana na enjoy sana. Na ndoa zina baraka. Sio leo natukusanyisha hapa, baada ya miezi kadhaa tukasikia tena kuna ili mara imeenda imerudi. Kwa kweli ndasikitika, ndaumia sana. Napenda nione hivyo ndio iwe mwanzo na mwisho. Panapokuwa na matatizo yoyote, tusione mapicha picha Instagram. Kaeni ndani msovu. Kwa Instagram haitawasaidia chochote. Kaeni ndani msovu, yani mlindie mke wako matatizo yake, mke wako akulindie matatizo yako. Ndoa zote zina changamoto, hakuna ndoa isiyokuwa na changamoto, wasikudanganye. Ila tunazivumilia ili tuzeeshane. Nimemaliza.
Wow, inapendeza. Asante kaka. Maneno mazuri kabisa. Dada Shishi, English lady mwenyewe. How are you today, Shishi? Are you good? You look beautiful. You look phantasmagorious. Over to you, Shishi.
Asanteni. Good evening, ladies and gentlemen.
Good evening, Shishi.
How are you guys?
We are good.
Today, kwa kweli nina furaha sana. English.
Please, English, yeah.
Bado sijafungulia. But nina furaha kwa kweli kuona mdogo wangu Gigi. Baba alisema umetuheshimisha. Tunasema umetuheshimisha kweli. Kwamba msimchukulie mtu the way you are, hapana. Kila kitu kinawezekana. Understand?
Yes.
Wangapi wapo ni wazuri na hawapo huko na hawajaolewa. Lakini leo nani kaolewa? Tuko hapa tuna celebrate, tumevaa, tumependeza kwa sababu Gigi ameamua kuonyesha msimamo wake kwamba I am a woman and I have to be a woman.
Gigi.
Understand?
Yes.
Wengi mliokaa hapa, wengine najua mnatamani, lakini ndo sio riziki zenu. Riziki iko kwa nani? Kwa Gigi. Kwa hiyo Gigi mdogo wangu, wasikukatishe tamaa na kuambia Mwenyezi Mungu kama alipanga na amepanga tuko hapa, basi insha Allah kamlee mume wako. Usisikilize maneno ya watu, maana watu baada ya kuoana ndo unajifanya alikuwa na fulani, mtaachana. Funga masikio yako, weka pamba. Wazungu sio wajinga, walitengeneza zile pamba. Weka masikio pamba, mwangalie mumeo, mlinde mumeo. Ukiweza pigana kwa sababu ya mumeo. Mimi ukiona kuna changamoto unaitaga ngumi, niko. And you know that twin. Kufa na kuzikana, sijali yale maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yana. Njoo Gigi na mume wako sasa. Ehe. Yes, Gigi na mume wake. Wamechaguana kweli. Yes, yes. Furahieni, leo ni siku yenu. Unajua siku za ndoa hazijirudii Gigi, eh?
Oh yeah.
Mmeona amependeza, eh?
Sana.
Ndoa ni raha sana, hasa ukiamua kuwa mwaminifu. Ukichagua kuwa mwaminifu, mi najua Gigi ni mwaminifu na ataenda kuwa mke bora na atawawakilisha wanawake wengine wote inshallah. Kijana wangu, hebu naomba mrudike na hiyo ngoma kabla sijatoka hapa. Watawaahidi? Naomba haya jamani, kabla DJ mziki ukiwa hapo chini, tunaomba muahidi watu, mseme lolote kwamba mnatuahidi sisi tuliokuwepo hapa usiku wa leo kwamba Itakavyokuwa ndivyo mpaka tutakavyozeeshana inshallah.
Mi kabla sijamwahidi marafiki zake kina Divesi Jemeo njooni hapa ushahidi kwa mambo ushahidi.
Mambo kwa ushahidi, anasema njooni marafiki zake, muwepo mashahidi, wasanii wenzie.
Marafiki zake.
Oh, okay. Shemeji, marafiki zako, Zombi, Estukizi, mwingine Sanja, J Merod, tunawaomba sana mambo kwa ushahidi. Hii video itatunzwa. Ehe, J Melody, chuma umekiona chuma. Wengine mko wapi tafadhali tusogee hapa. Gigi anataka kutoa mambo kwa ushahidi. Huyo anatosha. Ehe, haya Gigi, jimalize mdogo wangu.
Mimi naahidi kuwa mtiifu, naahidi kuwa mwenye busara, nitaheshimu ndugu zake kama anavyoheshimu ndugu zangu, nitawasaidia kama anavyowasaidia wengine, kwa sababu roho hiyo Mwenyezi Mungu amenipa. Pia kingine mimi nawaahidi hapa hakuna mke wa pili wala ndoa kuachana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Gigi.
Anaitwa Gigi jamani. Hakuna mke wa pili wala hakuna kaka. Shahidi? Shahidi umesikia?
Nipo.
Kasemaje?
Eh bwana, kuhusu kuweka ahadi, hiyo ahadi itabidi uitimize kwa sababu usipoitimiza ndoa imekufa.
Kwa sababu
Kwenye ndoa pia kuna jambo hilo la kuweka ahadi. Kwa hiyo kama umeambiwa hamna kuoa tena, ndugu yangu, shughuli unayo.
haya, tunarudi kwa bwana harusi ambaye ndio shemeji yetu. Shemeji. Haya, tunaomba ahadi yako mbele ya kadamnasi. Unatuahidi nini? Hatutaki kuona mambo ya a few minutes later.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Baraka.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Cha kwanza napenda kuwashukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo niko mbele na kusema na ahadi kwa haki, kwa hakika Mwenyezi Mungu ananisikia na kuniona pia. Naahidi ya kuwa ana uhibbuka zawjati. Ana uhibbuka zawjati. Iko ana uhibbuka zawjati kathira aljidda. Nitakupenda sana mke wangu kipenzi kuanzia leo mpaka kiyama. Kwa hakika Allah atulinde, nakupenda sana.
Oh, wow.
Tunaomba DJ ongeze sauti ya muziki sasa. Wamechaguana, tunaomba mcheze kwa niaba yetu hapo sasa. Jamani, hapo kati tunaomba msogee.
Hapa kati, hapa kati.